Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika segment hii ya dondoo za dawa, na kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia jambo moja la muhimu sana ambalo litatusaidia huko mbeleni kuweka mambo mengine vizuri, yani kuyafafanua kwa urahisi zaidi. Jambo hilo ni nini ambacho kinaangaliwa wakati wa kuchagua dawa fulani iwepo sehemu fulani, dawa fulani isiwepo sehemu hiyo. Tutakwenda kuangalia kwa kidogo kwa ngazi ya dunia inafanyikaje, halafu tutaangalia na kwa hapa nchini kwetu huwa inafanyika namna gani. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya PDK Generation, na kusihi fanya hivyo. Fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza subscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ikiwa utapenda kupata notification pale tunapoweka makala. Na makala zetu zote zinahusu afya, na ukiwa na swali, maoni, una ushauri, tuandikie sehemu hiyo ya comment, lakini vile vile usisite kushare na ndugu jamaa na marafiki. Okay, kwa kuanza tutaanza kwa ngazi ya dunia. Kwa ufupi tu ni kwamba Shirika la Afya Duniani, ile World Health Organization ama WHO, mwaka 1977 walitengeneza orodha ya kwanza ya dawa muhimu duniani kwa wakati ule, mwaka 1977. Hiyo inaitwa WHO Essential Medicines List. Hiyo ni kama model, ni model list of essential medicines. Na orodha hii huwa inafanyiwa mabadiliko, wanaiupdate kila baada ya miaka miwili, na kwa sasa hivi mpaka wakati huu tunapoongea tunatumia orodha ambayo imehuishwa kwa mara ya 23, WHO Model List of Essential Medicines ambayo imehuishwa kwa mara ya 23. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu sio dawa zote zitakuwa na umuhimu kwa wakati huo, na ndio maana wanaziupdate vile vile, kwa sababu inaweza ikafika mwakani magonjwa yakabadilika na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo nitavitaja hapa vikabadilika. Hivyo sasa ndio vinachangia hiyo orodha kuwa ya tofauti kidogo. Na WHO wakishatengeneza ile, nchi sasa zinaweza zikaichukua kama ilivyo, ambayo hiyo inatokea mara chache, ama zikaichukua halafu zikaifanyia modification kulingana na mazingira ya nchi husika. Kwa mfano sisi Tanzania kama tumeichukua, maanake tunaichukua halafu tunaimodify kulingana na mazingira yetu na factors kadha wa kadha, and then tunatengeneza orodha yetu sasa ya Tanzania. Yes, sasa ni mambo gani basi hayo ambayo yanaangaliwa wakati wa kutengeneza orodha hii ya dawa muhimu kwa dunia nzima ama kwa taifa? Kiujumla mambo hayo nitakwenda kuyataja yale ya muhimu zaidi. Cha kwanza ni magonjwa, aina ya magonjwa ambayo yanakumba eneo husika kwa wakati huu, ama tutasema kwa lugha ya Kiingereza ile disease prevalence. Disease prevalence. Kuna magonjwa gani? Wakishajua hayo magonjwa, basi zile dawa zinazotibu magonjwa hayo ndio zitakazochaguliwa kuingia kwenye list ile. Okay, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ufanisi, ile efficacy. Lazima kuwe na evidence of efficacy, lazima kuwe na ushahidi kwamba dawa hizi zina ufanisi. Na kwa level ya dunia inaangaliwa, kwa level ya Tanzania kwa mfano tuna mamlaka ile ya dawa na vifaa tiba TMDA, wanaangalia hilo kabla hatujapata orodha ile ya hapa kwetu Tanzania. Alright, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni safety, ule usalama wa dawa hiyo ni salama kiasi gani, sababu zinakwenda kutumika na binadamu hizi zisije zikawaletea madhara kuliko faida. Yes, safety lazima iangaliwe. Na baada ya safety, factor nyingine ya muhimu au jambo lingine la muhimu la kuangalia kabla ya kuchagua hii ingie hii itoke ni ile comparative cost effectiveness. Unaweza ukawa na dawa kama 10 alafu zinatibu ugonjwa mmoja, usalama wake unafanana, ufanisi wake unafanana. Sasa utaangalia nini hapo? Kuna factor hiyo imebaki hapa nimehitaji. Utaangalia gharama ile, comparative cost. Kwa lugha rahisi kwa Kiswahili nitasema gharama, lakini kuna mahesabu yake ya kiuchumi na kifedha na nini yanafanyika pale kabla ya kuchagua ipi ingie.
Lakini kwa Kiswahili turahisishe tu tuseme ni gharama, kwa ile ya gharama nafuu kwa mgonjwa pamoja na jamii nzima, sio mgonjwa tu, tunaangalia jamii kwa sababu hapa tunazungumza habari ya dunia na habari ya taifa. Kwa hiyo sio mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja anaweza akatoka nje ya hiyo list. Sio kwamba dawa hizi ambazo ziko kwenye essential medicine list peke yake ndo zinakuwa ziko katika dunia au katika nchi husika. Hapana, zinakuwepo zingine pia, lakini na zenyewe zinadhibitiwa. Masuala hayo hayo ya ubora, ya ufanisi na nini, zinaruhusiwa kuingia, lakini hizo utaratibu wake hata wa kuzipata unakuwa tofauti kidogo, na kama haipo kwenye zile essential medicine list inakuja kuathiri na vitu vingine kama masuala ya bima na nini yanakuwa affected. Yes. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makuu ambayo yanazingatiwa wakati wa kuchagua dawa ipi iwepo ama isiwepo katika eneo fulani. Na kuna references zingine, lakini moja kubwa ni kuanzia kwenye ile orodha ya WHO, alafu mataifa yanachukua, yanaangalia na ushahidi mwingine, wanaangalia na hali zao katika nchi yao kuna magonjwa gani gani, ishu nyingine za usalama, ubora, bei inaangaliwa, na sio bei ya mgonjwa peke yake, na ya jamii nzima au kwa jamii nzima, yani ili jamii isije ikaingia kwenye umasikini kutokana na kupeleka pesa kwenye kununua dawa au katika matibabu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaangaliwa. Kwa mpaka hapo at least nafikiri utakuwa umeelewa masuala haya yanayofanyika. Tutazidi kuzungumza katika makala zijazo kwenye segment hii hii ya dondoo za dawa, kwa sababu haiishii hapo. Hii inakwenda pia katika health system, katika mifumo ya afya. Kuna segmentation pia inaendelea kufanyika. Hiyo tutaizungumza katika makala zijazo. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare, na ukiwa na swali tuandikie hapo chini sehemu ya comment. Mpaka hapo tumefika mwisho. Bye bye kwa sasa. PDK Generation.